Naam, ni wakati tupate kuingia kwenye sehemu ya Vijimambo kwa kiduchu tu, na kuna tabia moja ambayo ni chwara sana. Kuna watu ambao kwa sababu najua past yako, kwa sababu najua maisha yako ya hapo awali, naamua kuanza kukujudge, kuanza kuona wewe haufai ama vipi na vile. Kuna kisa kimoja kilipata kutokea katika eneo la kule Meru, eneo la Maua, ambapo inasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja alifika mahali akapatana na ndugu na akawa wanapanga kuoana na kadhalika, lakini mshene ukaingilia na harusi yake ikapingwa. Kisa na maana ni kwa sababu huyu dada kwa wakati fulani baada ya kuokoka alishuhudia kanisani akisema kwamba aliwahi kuwa kahaba. Kwa hivyo everyone akamjudge kwa sababu alisema aliwahi kuwa kahaba, na wakakataa, wakaharibu harusi yake, haikufanyika. Nikawa na tafakari, wangapi ambao wanamjudge wenye wanajua kabisa walishaihusika kwa usherati, ni vile tu hakuna mtu anajua, lakini ndio wa kwanza kunyosha vidole wakisema, huyu alikuwa kahaba, huyu si mke mzuri, huyu hawezi kuwa mke mzuri, once a prostitute always a prostitute. Sikia vile hata kuwa mwaminifu kwa ndoa, wanamwambia hivyo, na wenyewe wanajua, wenyewe labda ndio walikuwa wateja wake, yule mmoja mwenye ana point kidole. Kwa hivyo mara nyingi tunapenda kujaji watu na past yao pasipo kujua kwamba huenda wamebadilika, na saa hizo hata sisi wenyewe si wasafi vile. Whatever you are accusing your brother, your sister of, are you among wale ambao pia walihusika pia ndani? Maana wengi wetu tuliokoka, na tulipookoka inamaanisha kwamba kuna pahali tulikuwa kabla tuokoke. Kwa hivyo basi wengine walikuwa walevi, wana accuse wengine kwa ulevi, wengine walikuwa washerati na kadhalika. Kwa hivyo mbona uangalie maisha ya mtu yaliyopita ndio unamjudge nayo? Tabia chwara zaidi. Walisema waliharibu tu ndoa yake, harusi yake kama imekaribia. Why? Eti alikuwa kahaba. Kwani nani alikwambia hajaacha? Kama Daudi angekuwa kujajiwa basi aliiba mke wenyewe na akaua. Na Mungu akasema man after my own heart. Alikuwa amemsamea, amemrudia. Kwa hivyo mtu anapo change, kuna wale wana change wakichange. So please don't be so quick to judge others. Au sio? Ati na past yake. Kwa hivyo tusishuhudie kanisani atuseme mimi nilikuwa hivi na hivi, kwa sababu watu watakujaji. Tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, acha, la sivyo utapatikana kwa kona na wewe utajua ujui. Anyway, siambii watu wafanye kile ambacho walikuwa wanafanya, lakini mtu anaposhuhudia na ameacha, si tuamini tu ameacha. Mengine tuachie Mungu, au sio? Haya, kama ndugu ameelekezwa na Mungu pale, wachana nao wakae. Mungu awasaidie. Anyway, tabia chwara niachie pale. Make sure umesubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe, click, alafu notification bell, na Mungu akutende wema zaidi. VMM nawapenda sana. Subscribe.